Tukuza Mungu kwa ajili ya mwaka mpya, na mwaka huu mpya ni mwaka ambao dunia yote, kwa mtazamo wangu mimi, inawezekana nisiwe sahihi sana, lakini nashawishika kusema dunia yote wamepumzika siku ya saba. Nashawishika hivyo. Labda kama kuna nchi ambayo wana siku yao tofauti, huenda tunatofautiana tu masaa, lakini ninaamini kwamba wengi sasa wamepumzika hivi. Niseme kwamba kwa umri ambao uko nao wewe unanitazama hapa, itoshe tu kusema kwamba hii ni neema. Hakuna ujanja wa mtu kuwa hapa. Hii ni neema, na kama ni neema itufundishe kuendelea kunyenyekea. Nimekuwa nikisema sana hili kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia kwamba tuendelee kuitukuza hii neema. Ninasema hivi kwa sababu yako mambo ambayo nakumbana nayo ambayo huenda na wewe ungeyaona ungekiri hiki ninachokisema kwamba ni neema. Nakutana na watu wengi kuliko wewe. Nakutana na watu wenye changamoto nyingi kuliko wewe. Kuna wakati unamsikiliza mtu anakusimulia, mwisho unasema, Mungu, kama sijawahi kukuambia asante, ninaomba nikwambie asante kimoyomoyo kwa kile ambacho unakiona mwenzako anakipitia. Unaweza ukafikiri kwamba wewe una shida sana, lakini kuna watu ukiwasikiliza unasema hapana, mimi kuanzia sasa sitalalamika tena. Huyu Mungu ametupa neema, na kama macho yako yatafunguliwa uone udhaifu wako na uangalie na utakatifu wa Mungu, utaendelea kunyenyekezwa zaidi. Lakini kwa sababu huwezi kuona kwa haraka, unakimbilia wakati mwingine kuona makosa ya wengine, huangalia kwako. Bwana angeli hesabu mabaya, nani angeweza kusimama? Nani katikati yetu hapa? Nani? Yupi ambaye ana ujasiri wa kusema amenifikisha hivi kwa sababu nilifanya ABCD? Hayupo. Huyo Mungu atabaki kuwa Mungu. Haleluya. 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 Hatuwezi kulipia chochote, hata zaka tunazotoa. Hatutoi zaka kama kumhonga Mungu, tunatoa zaka kama kutambua baraka zake kwetu. Ndio sababu sielewi lile ombi la wakati wa sadaka watu wanaposema na wale ambao hawana cha kutoa Bwana. Hey, hawana. Hapana. Tungesema hivi, na wale ambao wamegoma kukutambua Bwana. Ndio ukweli wenyewe. Mnaoni follow Instagram mlioko hapa. Nimeposti video jana, imeliza watu wengi waliokuwa wanaangalia ile video. Ni ya mtoto mmoja maskini, yuko pamoja na mdogo wake, amembeba mgongoni. Amefika mahali ameomba, akapewa kapande kachungwa, kachungwa tu akapewa. Yule mkubwa anamkadiria miaka yake. Sisi wanaume sio wazuri kwenye kukadiria miaka, huwa tunakadiria madarasa kwa sababu ya ada. Nikimtazama huyu mtoto na hisi huenda yuko kwenye darasa labda la kwanza au la pili, lakini amebeba mdogo wake mgongoni. Alipoomba lile chungwa akapewa na mtu ambaye hakujulikana. Na mchukua video, sijui kama alijua, akanyoosha tu mkono akampatia. Alipompatia yule mtoto, wakati anapeleka mdomoni, huyu ambaye amembeba mwenzake mgongoni, kale kamgongoni kakanyoosha mkono kuhitaji lile chungwa. Huyu mwingine hakujali kwamba alikuwa analihitaji, straight aliliachilia akampa mdogo wake, yeye akaishia kulamba vidole. Moyo wa pekee namna gani! Lakini wakati huo huo, wewe unanisikiliza hapa, una mtoto wako pale nyumbani ambaye unampa chungwa, analamba sana, sio tamu. Sijui kama unanielewa ndugu yangu hapa. Nataka tutoke nje ya box. Uthamini kile kidogo ambacho Mungu amekupatia. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Kuna utapeli mwingi sasa hivi, na Biblia inasema kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Katika moja ya utapeli ni kwamba kwa sababu wakati mwingine namba zangu zinaonekana kwenye mitandao, kwa hiyo kuna sana napigiwa simu na imekuwa ngumu kwangu wakati mwingine kujua mtu muongo na, lakini siku moja nilipigiwa simu na mtu ambaye moyo wangu uliumia sana. Akawa analia kwenye simu, ananielezea shida zake pale alipo, hana chakula, hana nini. Cha kwanza nilijiuliza kwamba inakuwaje uweze kunipigia simu? Tuko sawa sawa eh? Lakini huna nini? Huna chakula. Kwa nikamsikiliza, nikapotezea. Ikapigwa tena simu wakati mwingine. Sasa mwisho nikasema hapana. Mbona imetokea? Kwa sababu nina limit ya kupokea simu na mimi ni binadamu nachoka. Lakini kilichonishangaza ni kwamba ule muda ambao alisema kuanzia sasa na mimi nipumzike kidogo, ndio muda simu zake zinakuja, na nikisema nipumzike nasukumwa na kitu nipokee. Sijui kama unanielewa hapa. Ndio ule muda ambao na mimi nimechoka, nataka sasa nipumzike, ni kila nikipokea ni yule yule mara tatu. Nikampigia simu rafiki yangu mmoja yuko Arusha. Nikamwambia chukua hii namba, naomba ufuatilie. Huyu mtu ananisumbua lakini nahisi kama sio mkweli hivi. Hebu mfuatilie. Akafuatilia ile simu vizuri, akafika mpaka pale yule mtu alipo. Kufika nyumbani kwake yule bwana akanipigia. Akaniambia, Pastor, Roho wa Mungu atusaidie kupambanua mambo. Nikamwambia kwa nini? Ananiambia nimefika hapa. Huyu mtu alikuwa anaona kama vile akikwambia ukweli hutamsaidia. Hana shida ya chakula kama alivyokuwa anakusimulia, ni kweli. Lakini ana shida ya matibabu, hali yake ni ngumu, ana kidonda mpaka kinanuka. Ila aliona nimemuuliza vizuri, mbona unamdanganya mchungaji? Anasema aliniambia, akasema nimeona kwamba nikimwambia pasta kwamba ninaumwa, huenda amezoea kuambiwa na watu hivyo waongo wengi. Kwa hiyo hatachukulia uzito, atanipotezea. Ila nikadhani nikimwambia nina shida ya chakula, atanitumia chakula cha haraka ambao ni fedha, ili nikusanye kusanye niende hospitali kubwa. Nikamwambia yule bwana, hebu piga picha unitumie. Akanitumia. Nikamwambia tuna ndugu zetu wako hapo ni madaktari, jaribu kuwaulizia. Wakasema hii tatizo linatibika tu, ni kwamba alikosa matibabu kwa wakati, lakini linatibika. Gharama yake ni kiasi kadhaa. Tukatafuta gharama matibabu kwa haraka kwa kupigia tu simu fulani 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 fulani. Watu wa Arusha, hata sikuhusisha wa Dodoma wala wapi, wa Arusha tu. Wakakusanyana watu kadhaa, wakakusanya fedha, wakampeleka hospitali, akatibiwa. Baada ya kama wiki 4-5 kidonda ikaanza kufunga. Kilichonigusa ni nini? Mpaka amefikiri kwamba huenda akinidanganya ndipo kuna solution. Ni wangapi ambao hivi tunavyoongea wamekosa matibabu na wamevuka mwaka wakiwa na maumivu bila majibu? Lakini ni wangapi hivi tunavyoongea leo wamepoteza zaidi ya 600,000 baa akinywa pombe ambayo inakwenda kumdhuru, lakini ameshindwa kusaidia mtu fulani. Wewe leo umekaa hapa, mshukuru Mungu kuwa mnyenyekevu. Haleluya, haleluya. Kila unayemwona pembeni yako leo mthamini, maana Bwana amedhamiria huyo mtu avuke mwaka kwa sababu maalum. Haleluya. Leo tunapoanza mwaka, natamani sana hili somo la leo likubadilishe maisha yako kabisa. Nalo linasema usipuuze ndoto hizi mwaka huu. Usipuuze ndoto hizi mwaka huu. Katika vitabu ambavyo niliandika na vilisha kwa haraka mpaka sasa hivi sina kabisa, ni kitabu ambacho kinaelezea namna ya kusikia sauti ya Mungu. Moja ya vitu ambavyo vilinisukuma kuandika kitabu kile ni kwamba niligundua kwamba kuna namna ambavyo Mungu anawasemesha watu ila watu hawaelewi wanasemeshwa na Mungu. Na wanasheria wanasema kuto kujua sheria sio sababu ya kuvunja sheria. Yaani unaweza hata mimi niliwahi kukamatwa hapa Dodoma hapa kwa kosa la kuendesha gari na ndala. Nimetoka tu nyumbani nikasema ngoja nikimbie tu hapo na ndala zangu hiyo. Traffic akanipiga mkono hapo. Baada ya kuangalia, ni kawaida yao traffic wako hapo wananisikiliza. Walivyoangalia makosa mengine yote wakakosa, kuna moja tu akagundua, akaniambia hebu njoo.
Ile nashuka naambia nini hicho miguuni hapo? Nikamwambia ni ndala. Unajua ni kosa? Akamwambia nilikuwa sina habari. Na sikutafuta kwamba anisomee kipengele. Lakini nikajifunza kwamba kama wataamua barabarani kutafutia makosa, tunayo ya kutosha kabisa. Yaani hata wewe ulivyokaa tu hapo sasa hivi, serikali ikaamua tu ikutafutie kosa ushtakiwe, lipo. Hata kodi hujalipa zote. Yapo tu. Kwa hiyo usije ukaanza kutembea hivi kifua mbele ukasema mimi kwa sababu sijakamatwa niko sawa sawa. Yaani wakiamua wanatafuta tu jina lako, basi mapato yako yataangaliwa vizuri kabisa, tuletee risiti za kodi. Mwisho utaanza kusema nilikuwa sijui kwamba hata mboga za majani inatakiwa zilipiwe kodi. Makosa yapo tu. Sasa sikiliza. Mungu anapokusemesha na kama hukumuelewa, hiyo sio sababu ya kusema nilikosea kwa sababu sikukuelewa. Na ana kanuni zake huyu Mungu wetu huyu. Akamsemesha Samueli usiku, akamwambia Samueli, Samueli. Yeye Samueli akadhani kwamba ameitwa na Eli. Akaenda akamwambia niko hapa Bwana. Eli akamwambia mimi sijakuita. Akaenda tena mara nyingine, akarudi tena. Mwisho Eli ndiye akaelewa kwamba huyu atakuwa anasemeshwa na Mungu. Lakini kwa sababu ni mtoto mdogo haelewi. Na sikiliza hapa, kuna namna ambapo ukimjibu Mungu anapokusemesha umemwambia endelea kuongea. Kuna namna ambavyo ukimjibu Mungu umemwambia nyamaza na hakusemeshi tena. Iko namna. Na usije ukaniuliza kwa nini hasa Mungu anaweka masharti magumu katika kutuongelesha namna hii. Hata mimi sijui, usiniulize maana na mimi sijui. Ila nachojua ni kwamba kuna namna akikusemesha ukijua kujibu ataendelea kuongea. Kuna namna akikusemesha ukijibu vibaya ananyamaza. Ila kwa sababu ni Mungu mwenye upendo atatumia tena staili nyingine ili ikiwezekana ushtuke. Ndipo anaambia ukisemeshwa tena awamu hii sema, sema Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anafanya nini? Anasikia. Na alivyosema tu vile tayari Mungu akaendelea kuongea. Mungu anasema nasi kwa njia kadhaa. Moja, anaongea na sisi kupitia sauti tulivu ya moyoni, kupitia nafsi. Kuna saa Mungu amekusemesha kupitia nafsi yako mara kadhaa. Na ukisikia unasemeshwa ni mojawapo ya ishara kwamba we ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Mungu anatusemesha kupitia Biblia. Ndio sehemu kubwa kuliko zote ambazo nitazisema. Kubwa kuliko zote ni Biblia. Unaweza ukafungua neno lake ukasikia kuna maneno Mungu anakusemesha. Likasomwa mimbarani ukasikia neno linakugusa. Mungu anatumia Biblia kuliko vyote, na njia zote ambazo zitatumika ambazo na huenda nikazisema lazima zipimwe katika Biblia. Haleluya. Mungu anakusemesha kupitia matukio. Kuna tukio linaweza kutokea kubwa kwenye maisha ukasema lakini hapa kuna kitu Mungu ananiambia kuhusu maisha yangu hapa. Lazima nirekebishe kitu fulani, lazima nibadilishe kitu fulani. Anaongea nasi kupitia matukio. Mungu anaongea nasi kupitia ndoto. Na ndoto zina vyanzo vitatu muhimu. Chanzo cha kwanza Mungu, chanzo cha pili shetani, chanzo cha tatu wewe mwenyewe. Kuna ndoto ni matokeo ya kimungu na lazima pia zipimwe kwenye Biblia pia. Ikikinzana na Biblia tunaiweka mkasi. Kuna ndoto zinaletwa na shetani pia, na analeta za kwake. Kwa lazima uzipime vizuri. Lakini kuna ndoto ni matokeo ya chakula ulichokula, ni matokeo ya vitabu ulivyosoma, ni matokeo ya movie ulizoangalia. Huwezi kuangalia Anaconda alafu usiku unaota unakimbizwa na nyoka useme shetani kabisa, Lucifer. Hapana, tunakuuliza uliangalia movie gani? Kwa hiyo lazima tuvitazame hivyo vyote. Sasa iko hivi, wakati fulani tunakosa hekima na namna ya kuenenda, maana Mungu ametupa maonyo fulani kwenye maisha yetu. Nimetoa mfano huu na wewe uisikilize. Hujawahi kukutana na mtu, umehamishwa kazi, ofisi, pale kazini amekuja mtu mpya, unajikuta tu automatic bila hata sababu, humjui kwa kina, lakini unasikia tu nafsi inagoma kumsogelea.
Yaani kila anajaribu kuwa karibu na wewe, na wewe unajisikia kana kwamba lakini hana ubaya, ndio amekuja juzi, ndio ngoja nisogelee. Lakini kila ukijaribu kumsogelea unasikia kama kuna kitu kinakwambia weka mipaka na huyo mtu. Lakini unajikaza, unajiuliza, lakini mbona hana kosa lolote, hajanifanyia kitu kibaya. Ukipuuza ile sauti, unavyoendelea kusogea, huyu mtu baadaye anaweza kuja kukuumiza kwenye maisha. Baadaye unaweza kukumbuka, kumbe ndio maana kila nilivyokuwa najaribu kumsogelea nasikia kama nafsi inafanya nini? Inakataa. Ni Mungu alikuwa anakusemesha. Njoo kwenye biashara, kuna wale tunawaita partner wa biashara. Unatamani kufanya biashara na mtu fulani, Mungu anakupenda sana. Ni kweli ukitazama kama inalipa hivi, lakini unasikia Roho wa Mungu anakukataza, anakuambia ni kweli inalipa, lakini usisonge zaidi ya hapo. Ila unasema nashawishika, naona kama inalipa hivi. Usiposikiliza ukapuuza, umefika pabaya. Hasara ikitokea ndipo unashtuka. Kuna wengine mpaka sasa hivi hapa, mambo mnayokumbana nayo kwenye ndoa zenu, Mungu aliwapa maonyo wakati wa uchumba, ila hukusikia. Ijapokuwa tu kuna habari njema hii, tunaye Mungu mtenda miujiza, anaweza akabadilisha maji kuwa divai. Shida hawataki kuamini. Inawezekana kabisa. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 fungu la 15 na la 16. Waefeso sura ya ngapi? Sura ya 5 fungu la 15 na la 16. 15 na 16. Na kushauri kabla hujasoma ndugu yangu Mganda, na washauri baada ya hili somo, kwa sababu litakuwa kwenye Savip, litakuwa Mahubiri TV, rudia tena upate muda ulisikilize tena na tena. Kuna kitu Mungu anahitaji kusema na wewe. Karibu.
Nitasoma katika jina la Bwana.
Naam.
Waefeso sura ya 5 fungu la 15 na 16.
Ndio.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda.
Stop hapo. Mimi naomba mzee Mganda yeye asome, alafu mimi na nyie tuangaliane. Hiyo sentence ni kubwa sana hiyo. Anasema basi angalieni kidogo.
Angalieni sana.
Angalie namna gani?
Sana.
Sana. Ni kama vile uko hapa hivi, mimi natembea namna hii, alafu nisikie kule Pastor Bomani ananiambia, mchungaji angalia sana hapo uliposimama. Ina maana kuna kitu hapa ambacho ni cha hatari, mimi sikijui ila yeye anakijua. Kwa ananipa onyo, anasema tembea lakini angalia sana hapo. Lakini angesema tu angalia hapo, najua issue sio kubwa. Ila akisema angalia sana hapo mchungaji, angalia sana hapo, najua kuna kitu hapo. Anasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Wewe unaenenda namna gani kwenye maisha yako ya kila siku? Anasema angalia sana, usiangalie kidogo, angalia sana. Angalia sana pale nyumbani kwako wewe. Angalia sana pale ofisini kwako. Angalia sana hapa kanisani kwako. Angalia sana jinsi unavyoenenda.
Si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
Stop. Kuna watu mienendo yao ukiwatazama unajiuliza, hivi ana nini? Ana hekima huyu? Paulo anasema ninyi nimewatazama, staili yenu nikiangalia mnavyoenenda, si kana kwamba hekima hamna, maana hekima mnayo lakini hamuitumii. Wewe unampa mtu chungwa, alafu unakuta na niangalie, analimenya kwa kutumia meno, alafu wakati ana kisu. Unatazama, labda itokee tu bahati awe amevaa nguo zilizochanika alafu chafu. Tuko sawa sawa eh? Yani nguo zile zimechafuka, chafu, zimetoboka toboka, alafu huku amevaa katambuga upande huu, alafu huku amevaa ndala ya bata upande huu mwingine, alafu shati limechafuka. Ukimwona anafanya hivyo haitakushangaza. Naongea na watu au na binadamu. Kwani itakushangaza hiyo ukimwona kwenye mazingira hayo? Lakini ukuta amepiga suti na tai.
Mtazamo anasema nguo alizovaa ni kama ana nini, lakini vitendo.
Na hekima
Maana wenye akili huwa hawamenyi machungwa hivi. Hadi baadaye uko umekaa naye umetulia, bwana vipi na suti yako yote hii unakula hivi? Anakuambia sasa ngoja nikwambie siri iko hivi. Maganda ya machungwa yana tabia nzuri sana ya kusafisha meno. Angalieni jinsi mnavyofanya nini, mnavyoenenda.
navyoenenda.
Hey, sikiliza. Nawaambia Wakristo, matendo mema sio tiketi ya kwenda wapi? Tiketi ni Yesu, hiyo haina mjadala, haina mbadala. Lakini sisi tuliookolewa kuna namna tunatarajiwa kuwa. Tuko sawa sawa? Yaani kuna vitu ambavyo wewe ukivitenda mtu mwingine anasema hivi, hawa ndio ambao wamempokea Yesu hawa kweli? Yaani anakutazama anasema kama waliompokea Yesu bado wako hivi, ngoja niendelee kula maisha. Maana nilitaraji huko wanakoenda kuna badiliko linatokea. Lakini kiwatazama nakuta nao wako vile vile. Akikuta kwenye dili, nikisema dili kule kazini, dili za michongo umo. Mwisho anatazama anasema nilijua kwamba hawa ambao wamemjua Yesu tabia zao ziko tofauti kidogo, lakini mbona namtazama na yuko. Paulo anawaonya, anawaambia angalieni jinsi mnavyofanya nini, mnavyoenenda, chunga sana. Hata hivyo tukubali tu huu udhaifu ili Mungu atusaidie tuweze kurekebisha. Kitendo cha kuhubiri Injili, kufanya mikutano tunayofanya, ni ishara ya kwamba tumefeli. Mpaka hapo watu wameshtuka, sema anayeongea ni mkurugenzi wa huduma na yeye anasema ni kweli, ni ishara kwamba tumefeli kabisa. Unasema kwa nini? Kaangalie kwenye Biblia yako, Yesu anapowatuma watu kwenda kuhubiri, hakuna sehemu moja aliyowaambia mkafanye mikutano. Ukiona hilo fungu niletee. Unasema sasa aliwaambiaje? Alisema nendeni mkahubiri Injili. Na wewe utanitazama useme kwani wewe mchungaji ufanye mikutano? Nafanya kabisa. Ndio maana nimetangaza kwamba ni failure. Mungu alikuwa amekusudia kitu gani? Nenda kamwangalie Yesu alivyokuwa anafanya. Hata mtu akiniuliza, mchungaji siku ya Sabato nichemshe nisichemshe, nipike nisipike, unaambia ni simple, usiniulize mimi. Angalia Yesu alivyoshika Sabato, hiyo ndio role model, ndio final. Musa alichemsha, iko wazi kabisa. Lakini Yesu alikuja kuweka kitu katika mstari. Ndio maana mwenyewe anasema wote waliopita nyuma yangu walikuwa ni wezi na nini? Na wanyang'anyi, ila nimekuja mwenyewe. Kwa hiyo kwenye kutunza Sabato muangalie Yesu. Na kila kitu kwenye maisha muangalie Yesu Kristo alivyofanya. Nenda kaangalie mikutano yake Yesu ambayo tunasema alifanya. Kiukweli hakufanya mikutano, ila alipokuwa amekaa namna hii walikuja. Muangalie jirani yako, mwambie umeanza kuelewa sasa. Hutakuta Yesu ameweka mabango mahali wanafunzi wake, nendeni mkawatangazie watu huko, waambieni tutakuwa na uamsho wa siku 7. Hautakuta popote pale. Ila tu ile ndume ikitua mahali tu pap, watu wanaambizana. Vipi? Asema tumemuona. Haleluya. Yuko nyumba ya, anasema ya Simoni Mkoma. Kasome pale vizuri. Kwa Simoni Mkoma walikuwa hukanyagi hivi hivi. Waliposikia yuko hapo wakajaza nyumba mpaka hakuna mahali. Akisikika yuko mahali, ilikuwa inamgharimu akihitaji kupumzika apumzike usiku au akimbilie kwa Lazaro. Anaenda kugongea chumba cha Lazaro. Sasa Lazaro, nipishe nipumzike hapa kidogo, watu wanataka kunimaliza kabla ya wakati wangu. Ili nigharimu, nikaanza kufuatilia maisha ya wanafunzi wa Yesu. Anasema hivi hao jamaa nao walifanyaje? Kuja kuchunguza. Kabla ya Pentecost nao walikuwa na kastaili kao. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu tu wakaanza kufanya uzembe mmoja. Wakakaa pale, maana watu walikuwa wanawafuata, wakakaa wakatulia. Walivyotulia hapo Yerusalemu, ikabidi Stefano afe. Alivyokufa tu jamaa wakaanza kusambaratika.
Kila walipokanyaga, nenda kaangalie, hawakufanya matangazo. Unasikia tu jamaa wanalalamika huko, wale walioupindua ulimwengu wamekuja mpaka huko. Maana wakitua tu mahali watu wanauliza, nani anasema walikuwa na Yesu? Mmejuaje walikuwa na Yesu? Asema alikuwa tu anakatiza hapo, amekutana na mlemavu mmoja akamwambia inuka. Ikawaje? Akainuka. Sasa sio ya kubumba, asema mtoto wa mzee fulani tunamjua. Alafu wamesemaje baada ya hapo? Tulivyomuuliza maswali kwamba imekuwa kuwaje, aliongea neno hili. Asema tubuni maana ufalme wa Mungu umekuja. Alienda nyumba ya nani? Sema aliingia hapo. Twendeni. Nataka kusema nini? Kama tabia zetu zikimwakisi Kristo, ikiwa tabia zetu zikimwakisi Kristo, watafunga safari na kututafuta tulipo. Tukiona bado hawafungi safari, tukae chini na kujitathmini. Anasema tuangalie sana jinsi tunavyoenenda. Kwa nini nasema kuna mahali tumepoteza mwelekeo hapa? Biblia ina kila kitu. Ukiangalia kwenye habari ya uchumi, ilitakiwa waje wajifunzie kwetu. Ukikuta tunalialia kwenye mambo ya uchumi, kuna mahali tumechemsha. Haikutakiwa tu hivi. Hey, sikiliza. Mna habari ya kwamba aliyeanzisha kampuni ya Colgate alikuwa ni muumini wa kanisa hili? Stop kidogo hapo unisikilize. Afrika Kusini, katika machimbo makubwa ya dhahabu karne ya 18 kuelekea ya 19 yalikuwa yanamilikiwa na Mwadventista. Ni bahati mbaya tuna alikosea hiki ambacho nakwenda kuwafundisheni leo hapa. Bahati mbaya sana alikosea mwishoni, kwa sababu wakati anakaribia kuanguka kiuchumi, Mungu alimuonyesha Ellen White, akamwambia huyo jamaa anakwenda kutikisika kiuchumi, na mawazo ambayo atayafanya ni kuuza kampuni, atauza hiki, atauza na hiki. Mwambie asije akafanya hivyo, maana anatikisika kwa muda, Bwana atamuinua tena. Jamaa kaletewa barua kutoka Marekani akiwa South Africa, wakati huo wanatumia mifumo duni ya kusafirisha taarifa. Alipoletewa ile barua kutoka kwa Ellen White, yule bwana akaiweka mahali, akasema, wakati huo ana msongo, maana anatikisika kiuchumi, biashara inadondoka. Akasema huyu mama barua zake nitasoma siku nyingine. Akaweka ile barua kwenye shelf lake akatulia. Msongo wa mawazo ya kiuchumi, pambana pambana kabisa. Mwishoni kabisa ile kampuni alikuja kuiuza. Alipouza kile ambacho alifikiri kwamba angekifanya, akafilisika kabisa, mambo yakawa duni kabisa. Ndipo siku moja amekaa anasema, ngoja angalau nisome barua za huyu mama za zamani, huenda zikanipa faraja. Anapekua barua, anasoma anasoma, ndipo anagundua kuna barua hakuwahi kuifungua. Kuja kuifungua, ina maelekezo kuhusu anguko la kampuni yake na ni kitu gani achukue kama tahadhari. Akajikuta amefanya makosa yale yale aliyoonywa kwenye barua. Laiti angelisoma mapema ile barua, angefuata ule ushauri, maana ilikuwa ni ushauri kutoka mbinguni. Sikiliza hili. Hekima, fungu la 16. Soma fungu la 16 ndugu yangu hapo.
Anasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Ndio. Ndio. Hapa ndipo tunakosa lingine. Tukikomboa wakati, maana zama hizi ni za kitu gani? Hatuthamini muda. Yaani kama kuna watu hawathamini muda ni sisi. Tukubaliane tu, ni kweli. Na usipokubali shida yako na udhaifu wako huwezi kubadilika. Lakini kukomboa wakati ni changamoto, na ni kwa sababu hatujui thamani ya muda. Kuna watu kadhaa nawafuatilia duniani, navutiwa na maisha yao. Mmoja wapo ni Tiger Woods, yule mcheza tennis maarufu. Analipwa kwa sekunde. Yaani sekunde ikigonga tap, anajua senti kadhaa hizi zimeingia. Na vijana wengi walioko hapa wananisikiliza, kuna sentence nasema saa nyingine hawanielewi, nitairudia, kuna mwaka utanielewa. Mshahara ni madawa ya kulevya unayopewa na aliyekuajiri ili usahau ndoto zako.
Kwa sasa hivi hutaelewa kabisa, kwa sababu ulikaririshwa. Na kuna watu ambao wataingia makaburini na watazikwa na njozi ambazo Mungu alikuwa ameweka kwenye bongo zao, lakini hawakuzitimiza, maana walipofushwa macho na kitu kinaitwa mshahara. Ni ngumu, lakini imeze hivyo hivyo. Na ukifanyia kazi ukifaidika, hutanikumbuka. Hii ni kwa ajili yako na familia yako. Unasema sasa mchungaji tufanye nini? Sikiliza. Wewe unayelipwa shilingi 600,000, ambaye unaondoka unasema kabisa nina shilingi 600,000, mshahara wangu ni shilingi 600,000. Hiyo 600,000 igawanye. Gawanya kwa mwezi mzima, ndipo utajua kwa wiki ni shilingi ngapi. Ukitoka hapo igawanye kwa siku, utajua ni shilingi ngapi. Gawanya kwa masaa, utajua ni shilingi ngapi. Na kuna ujinga mwingine ambao umewekewa, sijasema upumbavu, nimesema kitu gani? Ujinga ambao umewekewa na hata ushtuki. Ukiulizwa unaambiwa, ehe, mwezi una wiki ngapi? Unajibu kabisa wiki 4. Ha? Mbona nimeangaliwa vibaya hapa? Sio kweli. Kuna mahesabu hapo unafichwa kijanja kabisa na hata ushtuki kabisa. Kama mwezi una wiki 4, wiki moja ina siku ngapi? Wiki 2? Wiki 4? 28. Hii miezi mingine ambayo ina siku 30 mnaipigia mahesabu wapi? Yenye 31 unaipigia mahesabu saa ngapi? Ndipo ukaingizwa kwenye mkanganyo mwingine kabisa na ukaridhika, ukaambiwa siku moja ina masaa 24 na ukasema ni kweli. Hata hivi ninavyoongea hapo unanishangaa kama vile nimechanganyikiwa. Lakini inacheza tu na akili yako na wewe unaridhika masaa 24 ni kweli 24. Ehe, bosi unamfanyia kazi masaa ngapi? Masaa 8. Ukipiga mahesabu ya masaa 8 au hata kama ni mpaka 10 umefanya kazi. Ukipiga 24 toa 10 bado utajiona wewe ndio una mengi kuliko bosi wako, lakini kiukweli sio kweli. Siku kama ina masaa 24 sawa kwa mtazamo wako wewe, lakini mimi kwangu siku ina masaa 12, mwisho wa kunukuu. Ukitoka kazini masaa baada ya masaa 8 ya bosi wako, haya masaa mengine yanayobakia ili 12 yakamilike, sasa uingie usiku umechoka umelala. Kuna masaa hapa ambayo ukiyapigia mahesabu, hujapiga mahesabu ya muda uliotoka kazini kwenda nyumbani kwako, hujapigia mahesabu, umepotea hapo. Hujafika hapo nyumbani, kuna ile ya kuitwa kesi za watoto, huyu kamfinya huyu, huyu kafanya hivi, ukamilishe nazo. Hujapiga mahesabu kuosha vyombo, hujapiga mahesabu mpaka na upishi utakaopika, hujapiga mahesabu ya kula. Hutakuwa na muda wa kufanya vitu vyako. Mwisho unatumia hela katika staili ifuatayo. Nitazame. Unapata, unakula, inaisha, unakopa, inakusukuma. Ukifika hapa kwenye kupata tena, unakumbuka madeni, maana nao watu wanaodai wanajua kukalia watu kooni, unalipa. Kwa hiyo kama ulikuwa inakuzungusha katika ule mzunguko, unafika nayo mpaka hapa. Kwa kuwa ulianza kukopa, umeanza kuipunguza, kwa hiyo itakuwa inaishia hapa. Kwa hiyo inabidi ukope tena ili angalau utoboe ufike hata pale ulipokuwa unafika siku nyingine. Kwa hiyo unakopa, na baada ya hapo ukifika pale unajikuta sasa unaingia kwenye mfumo unaofuata unaosema hivi: kopa ili nilipe. Kwa hiyo sasa unakopa ili ulipe madeni. Unavyoendelea hivyo unajikuta we kazi yako ni kukopa ili ulipe nini? Madeni. Kwa hiyo mwisho kabisa utakuwa ni mtu wa kupoza madeni. Huyu akikamia sana unawahi kwa huyu ili umpoze huyu. Kinachofuata ni msongo wa mawazo. Tuko sawa sawa eh? Msongo wa mawazo ukijaa, utendaji wa kazi unafanya nini? Ukipungua, kitakachofuata hapo ni uongo unaorudiwa. Maana ili huyu naye anadai na yule anadai, inabidi sasa utengeneze uongo sasa. Na bwana sikiliza msiba. Yaani unaanza kuua watu ambao hata hawapo. Unatengeneza mjomba ambaye hayupo na unamuua na mnazika. Lakini ukitazama vizuri mgogoro uko wapi? Ni kwenda kwa hekima, sawa sawa?
Kosa la kwanza hukuenenda kwa hekima. Kosa la pili hukukomboa wakati. Haya makosa mawili yanakugharimu maisha yako yote, na unarithisha mgogoro kwa watoto wako. Unaendelea kuzunguka huu mgogoro, watoto nao wanakuja hapo hapo. Usipokaa chini ukasema sitaki huu ujinga, usipokaa chini ukajikosoa ukasema huu ujinga siutaki, utabaki pale pale. Na hili nikasema sielewi. Mtu ambaye anasema hujambo, anasema sijambo, mnaendelea vizuri kabisa, tunaendelea vizuri. Hawajambo wote, hawajambo. Watoto wazima.